Sasa ninaposema Bounce ndio biggest international sound to ever come out of the East, this is what I mean. Hii ni Spotify, moja kati ya platform za kimataifa. Si unaona iko na streams zaidi ya milioni 20, imeshinda hata Dusuma ambayo ndio wimbo wangu mkubwa kwenye platform za nyumbani. Na hiyo ni bila kumshirikisha msanii mwenye listeners wengi ili kuongeza wimbo views. Hii ni mimi na bamdogo wangu Lexil tulikaa tukapiga na producer Vicky Pondis. Yaani nikisema the biggest, I mean the biggest. Najua huamini mziki una siri kubwa. Wengi maua yetu hatupewi wakimya. Mnajua nasemanga kitu moja kwa hii life. Ukimanage kupata mabeste wale mkikaa hivi watakuambia ukweli, hakuna blessing inaweza shinda hiyo. Yaani ushaona, mnakumbuka kama ile story ya Kerry ule wa Kiss 100. Kerry alikuwa anakaa hivi akisema hiyo story vile Claudia alimcheza hadi Claudia akakulwa huko na Chibudi na Rayvanny. Kerry alikuwa anasema hadi mabeste zake walikuwa wanamkataza. If I'm not wrong, walikuwa wanamwambia hapa bro umechezwa, but Kerry ni mwanaume, alikuwa anafikiria na roho. Najua as a man unafaa kufikiria everything na akili, hata relationship unafaa kuingia kwa relationship na akili, haufai kuingia na roho. So mabeste kama wa Kerry, mabeste wapoa, mabeste wanakuambia ukweli, najua because kuna wale mabeste hadi wakikuona umeanza kutembea na a certain woman watakwambia bro, hapo naona umegonga nje, unajua hapo toka. Ama watakwambia hapo bora tu unagonga hapo, usiweke roho, na ukigonga gonga na CD. But mi najua kuna mabeste wabaya hadi wanaweza jua huyu mdema kona ukedi na wakuache tu uende upige. Si mnajua kunao type of friends wanajua huyu dem hali yake si mzuri, lakini wataacha tu uende hapo upige. Na hizi vitu mi husema zina affect both sides, because pia kuna madem wako na mabeste wabaya, mabeste wawivu. Sijui kama mna, sijafika point, twende pole pole. Mnakumbuka there's a time, I think last year but one ama but two, kulikuwa na dem mwingine alikuwa amepata visa ya ku travel overseas. Alafu dem after kupata visa ya kwenda abroad, the day before a travel akaenda celebration na mabeste zake. So sad, mabeste zake walimwekea sumu. If mnakumbuka hiyo story poa, na huyu dem alikufa hivyo. So hadi madem wanakuanga watu wa wivu mbaya sana. Kwanza wasichana, wivu ya wasichana na wasichana noma. Najua kuna wasichana wengine hadi hii kitu ina affect hadi vitu petty. Najua unaweza kuwa ubeste na dem, alafu ni mabeste, hata amekuona umevaa vibaya anakudanganya, hey, babe unakaa smart, aki unakaa baby girl, na anajua huyu msichana rafiki yake amevaa hii nguo, tumbo iko nje, anakaa vibaya, but ni because of competition. Nikisema hapo bado nikifocus na madem, si mnajua ile story, hizi vitu zinakuanga sana. Tuseme mko club, alafu haukosagi dem mrembo ako na mabeste sura personal, but wakiona huyu mrembo anakatiwa wanasikia wivu hadi au ndo wanaitwaga cock blockers. Cock blockers, yani anakaushia huyu best yake asiende. Hii tu mimi nikikaa hivi nasema hiyo ni mbaya. In fact mimi ningekuwa mdem na niko na best mrembo, wacha akatiwe. Like kila mtu kwa hii life vile mi na believe kila mtu kwa hii life ako na journey yake, and the moment utarealize hivyo utacelebrate watu wengine in a positive way. The moment utajua huu msee hii ni yake na iwezi kwa yangu, life itakuwa rahisi sana. But if you don't realize that, life yako itakuwa ngumu sana, because ukiona ama mabeste usikilia mabeste zao wivu, hawawaambii ukweli, ni watu bado hawajalearn kucelebrate watu wengine. Na if hauwezi celebrate mtu mwingine, hata wewe huwezi celebratiwa, because kwa hii life hata tuseme ule mbaba mpua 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 akiingia kwake watu hii hufurahi. Kwa hii life kila mtu lazima akuwe celebrated. The day unazaliwanga parents wako hucelebrate juu kila mtu alizaliwa, not unless ulizaliwa na mamako akakufa, but hata hao manasi hucelebrate. Like kila mtu anakuanga na celebration in life. Hii ni kitu mnafaa kujua. Hakuna mtu anaga celebration kwa hii life. Hizo ni vitu huwezi epa, the day unazaliwa na the day unakufa. The day unakufa sasa, unajua ushazaliwa, vitu zile umefanya kwa hii life ndo zitadetermine utacelebrate waje siku ile una dedi. Tuliongea juu ya hiyo. So point yangu ni poa ukipata mabeste wale wanakuambia ukweli, wanakaa wakuambia hivi, bro, hii haina adabu hapo, unafanya vitu za kishebedu. Unajua ukimanage tu kukuwa nao mabeste, bro, ume make it in life. Mi kwanza nataka kuambia, anaitwa Kerry ama Kelly, huo wa Kiss 100, peleka au marafiki zako lunch leo, wanunulie kitu because walikuambia wachane na Claudia. Kerry alikataa kuachana na Claudia, akaona mvua. Unajua aliona mvua mvulululu. Unaget? But ni best. Ukipata ukiangukia kwa hii life watu wanakuambia ukweli. So Otile Brown, Otile Brown, Otile Brown. Before nipige Otile Brown kiboko ya ukweli, nataka kuambia Otile Brown, mimi si adui wako. Otile Brown, I've been telling you, change producers. Otile Brown, jiulize mbona ngoma yako mpya haijaenda, ngoma zako hazijakuwa zikienda, na ni because ya vitu mbili. Otile Brown, wacha kuwork na Viki na uache kiburi. As an artist ama mtu yoyote, lazima uget better every day. Unaget? Hauwezi kuwa ati wewe tu uko same place, hautaki kulearn. Na mi husema, unaona ule kijana ako 15 years na hataki kulearn, ni same na mtu ameishi 99 years anangoja tu mwaka moja akufe. Lakini ule mzee ako 8 years, 80 na anataka kulearn, yani ni myang kama huyu kijana ako 15. Otile, your glory days iliisha. Unajua Otile sahii au haujakuja ni same same Otile, hauko refreshed, we si fresh water. Na mi nashangaa uko na kiburi gani zile ukifanya hizi vitu mbili, mambo itakuwa different kwako, because nakumbuka Otile ni kama general ule ako kwa war sahi, ako kwa battleground na anafaa kufight hawa watu, but ako na uoga na ajui vile atawafight. Anaambiwa cheki na ma lieutenants, enda hivi na hivi, anakataa kusikia, anaanza kucelebrate, mnajua mimi nilishinda ile war, nilishinda hiyo war. Hivyo ndo I think akili ya Otile ina work, because Otile hataki kudeal na situation yake saa hii. Otile anataka kulive in the past. Unajua ukishaona mtu anaanza kucelebrate vitu zake za kitambo, jua huyo mtu ako na kashida mahali. Alafu nimegundua kitu ingine, Otile ana emotional intelligence. Emotional intelligence ana kabisa, because anasikia lakini anainterpretate hizi vitu namwambia in a different way. So jana Otile akakuja akasema Bounce ni biggest song ile ishaitoka East Africa. Nikamwambia Otile hapana, hata YouTube Bounce imeshindwa. Na nikaambia Otile kitu ingine, naongelea tu Kenya, siongelei TZ. Unajua Bounce iko na wacha nipige Otile na facts. Otile ukaenda hadi extend ya kupost picha, yaani unajiaibisha, because Otile at the end of the day Mimi siongeangi kitu sijui. Mimi naongeanga vitu na facts. Najua sikuji tu hapa kuropokwa mdomo kama sijafanya research. Na najua hata kando ya kufanya research, mimi ni mtu nafuatilia mziki 24 hours 365 932 009 pan James Bond. Hakuna kitu nimesema hapo ni ufedule. Siongeangi. So Otile kusema Bounce ndo ngoma imestreamiwa sana East Africa. Otile, nikanyamaza. Unajua hata ukisema Kenya, Mwaki last time I checked, sawa, ni ya Kenya. Huu msanii ni wa Kenya. Hiyo iko na streams hata ameshinda wa TZ. So Kenya hakuna venye Bounce iko na streams mingi kushinda Mwaki. But hata tukitoa Mwaki, Otile nilikuambia na sitaki kwenda East Africa. Umesema East Africa. Otile, hizi ni vitu nakwambia. Tafuta PA ule si demu yako. We na BN ni kitu moja. Because Otile ungekuwa na PA ule si demu yako, angekusave from hii aibu nataka kukupatia. Haufanyi research. Kazi yako Otile umekuwa fashionista, kupiga picha na madrinks zingine za kishebedu, za today. Bro, ungekuwa na PA angekwambia bro, usiseme East Africa, sawa, na usiseme Kenya, maana Kenya Mwaki iko because Tetema iko na streams mingi mingi Otile kushinda Bounce. Not unless uniambie Tetema ni ya West Africa. Na not unless uniambie ukisema East unamaanisha Kondele kwenyu ndo unaita East. Sawa? Harmonize ako na ngoma alifanya na Black 41 million streams. Otile, wacha my brother. Wacha. Mimi ningekuwa mtu wa kishebedu, ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa tu na kuchamba na sikuambii solution. Mimi nakuambianga hakuna venye Otile, angalia. Otile, kuna wakati ulikuwa unatoa ngoma zinaenda. Otile, mbona uwork na Viki ngoma yako haisongi? Ni kiburi uko nayo ndo maana usikii. Mziki yako inaenda down bro. And I told you one thing, 2025 sahii ni kichinjio, kitakuramba. Kitakuramba Otile. If you don't work on hizi vitu nakwambia, 2025 kitakuramba. Kuna huyu mtu fulani Mrashi anaitwa Fyodor, I think, sijui kama na pronounce jina yake vizuri. Anasema, above all, do not lie to yourself. A man who lies to himself and listens to his own lies comes to a point where he does not discern any truth, either in himself or anywhere around him, and thus falls into disrespect towards himself and others. Umejiaibisha Otile, umejiaibisha kujaribu kubishana na sauti ya ground Otile. Naongeanga facts. Not unless mniambie East ni Kondele huko ushago ya kina Otile Brown. But last time I checked, East ni East Africa. Wacha kucelebrate glory za kitambo Otile. Viki ako chini sahi production. Ukiangalia 3 years zile zimepita, Viki hajatoa hata hit moja. Mziki ya Viki kiproduction na ni jaba. Nawaambia hii jaba, Viki ako jaba 24/7 na makali. Viki amechapa. Unajua, accept za hii production imechange, anafaa kufanya hii ya work na maproducer wengine, which kitu jaba inafanyaga akili yako haifikiri sana. Jaba inafanyanga akili yako ikuwe slow, na hiyo ndo kitu Viki anatumia as a producer, because Otile nilikwambia ile ngoma Viki alikufanyia mixing and mastering, hata tuseme mastering, mixing ya vocals zako zilikuwanga mbaya. Alafu imagine Otile akarudi tena kwa Viki. Uko na shida bro. Otile uko na shida. First Corinthians. Sawa. First Corinthians 3 verse. Do not deceive yourself. If any of you think you are wise by the standards of this age, you should become fools so that you may become wise. You should become fools so that you may become wise. Otile unaambiwa, lakini Kitu inakuzuia mziki yako ni kiburi. Otile, hata live hauwezi perform. My brother, hauwezi perform live. Sasa mi nashangaa Otile, ukisema hizi matusi ni gani? Niambieni siku ile nishatusi Otile, isipokuwa mumwambia tu ukweli. Otile, you are blinded by pride. Na in fact mi ni mtu unafaa kunilipa pesa mingi sana because mi nakwambia ukweli na ni vitu ukifanya leo ukiput in place mziki yako itachange. Unafaa kunilipa pesa mingi sana. Otile, mi ni mtu unafaa kuheshimu. Mi ni mtu ukikutana naye kwa barabara hata unasonga huko because I'm the only one in Kenya ule mi nakutakia mema. Najua I'm the only one in Kenya ule nakutakia mema na nakuambia ukweli. Hao watu wengine wote unafaa kuwaachana nao because your circle umejisurround nao inakudanganya. Telling you Otile, we ni msanii. Imagine Otile ni mtu anapost kitu bila facts. Unajua? So hapa ilinifurahisha. Otile, hizi vitu umeandika hapa. Sasa mnaposema Bounce ndio, sasa ninaposema Bounce ndio biggest international sound to ever come out of the East. This is what I mean. Hii ni Spotify, moja kati ya platform za kimataifa. Si unaona iko na stream zaidi ya milioni 20, imeshinda hata Dusuma ambayo ndiyo wimbo wangu mkubwa kwenye platform za nyumbani. Na hiyo ni bila kumshirikisha msanii mwenye listeners wengi ili kuiongeza wimbo views. Hii ni mimi na ba mdogo wangu tu Lexi. Tulikaa tukapiga na producer Vicky Pondis. Yaani mkisema the biggest, I mean the biggest. Najua huamini mziki una siri kubwa. Wengine maua yetu hatupewi kisa wa kimya. Hata hii nisinge post, wengine wenu msingejua. Otile, usiongee juu ya Lexi. Usiongee juu ya Lexi. Maana Otile, wewe na Noriega, you guys mlifanyia Lexi vibaya. Lexi ni msanii mmoja ako na talent. Na Otile, Lexi ndo aliandika Bounce 80%. Mlitumia Lexi mkatupa huko Lexi. Lexi siku hizi amecharara vibaya sana. So usiongee juu ya Lexi, haukusaidia Lexi. Otile, ulikuwanga selfish na ulikuwa kwa one position ya kusaidia Lexi. So usiongee juu ya Lexi. Kindly don't talk about Lexi. Naget, usiongee kabisa. Yaani maneno ya Lexi nyamaza, kindly. Maneno ya Lexi nyamaza. Au kusaidia huyo boy. Ulimuse. Because Otile, wewe ulikuwa kwa platform ile, ungeshika Lexi sahi na ungekuwa uko focused na mziki zima dem, Lexi sahi angekuwa msanii mkubwa Kenya because Lexi ako na talent. Alafu hapo unajaribu kusema mambo ya Vicky. Shut up about Vicky. Shut up. Shut up. Don't talk about Vicky. Vicky anakuharibia mziki. Na get? Vicky anakuharibia mziki. Alafu ni flowers gani unataka bro? Kwani una dedi? Eh? Flowers gani una dedi? If Otile kama una retire kwa mziki, mimi nitakupatia flowers. Kama una retire leo nitakupatia flowers. Uko na ngoma kali kali. If today Otile unasema kuanzia leo haufanyi mziki, I'm giving you your flowers. But Otile, if I retire from music, shut up and listen. Wacha kiburi we kijana. Wacha kiburi because unaongea, unaongea but you don't know what you're saying. Mziki una siri ukweli, na siri ya mziki ni kukuwa na good manager, kutafuta producer anajua kitu anafanya, kuaccept una need songwriting, lakini hizi siri unasema, hizi siri peleka chumbani ndugu yangu. Siri ya mziki ni kujipanga. Mushinda nikisema hakuna msanii vitu zimemwakia hii world kama Asake. Asake hana talent. Mnajua Asake hana talent. Kama ni talent Asake hana. Hii kitu inaitwa talent Asake hana. But Asake ni mtu alipata team ile inafanya vitu right. Hapa na hapa na hapa na hapa. Asake alipata team. Yaani ushaona ile team inafanya the right thing. Kutafuta producer, kuchagua collab, marketing, Otile hizo zote hauna. So ukisema siri, unajua mimi nakaa najiuliza, wewe unaongea, what are you talking about Otile? What are you talking about? My friend and my brother, you are blinded by pride.
Na Otile, mimi nakuonea huruma because you are one talented artist na utaisha vibaya. It is sad nikiona mtu kama wewe Otile, yani juu ya kiburi na ufedule umeisha. I get. Utaisha Otile, hakuna mtu hawezi isha. Si Mr Nice mnamuona huku tu kifedule fedule. Hakuna mtu hawezi isha. Na hiyo ndo itakuwa portion yako. Because ya kiburi. Otile uko na kiburi. Haina mbele, haina nyuma, haina kando, haina, yani kiburi ya Otile ukiambiwa you define utashindwa because hauelewi ni nini huyu jamaa anafanya. I can't understand. Mimi mwenyewe siwezi elewa hiyo kiburi yako because ni kiburi ya ujinga. Na get. So wacha kuandika vitu mob. Hii yani ni aibu mtu kama wewe kuandika vitu kama hizi na una facts kusema ngoma yako ndio iko na streams kubwa mingi East Africa kwa Spotify, yet haujafanya research. Mwaki imeshinda. Mwaki hatukuwa tunajua Sofia, tukisema hatukuwa tunajua huyo DJ. Unajua Mwaki huyo DJ ni amehit na Mwaki. Hakuwa amehit hivyo, Mwaki ndo imemtoa. Sofia alikuwa underground. Hiyo ni Kenya tu. Tukienda Tanzania, Rayvanny na Diamond Tetema iko na streams. Haya, Harmonize na Black iko na streams kushinda ngoma yako. And yet you are here just talking, talking. Unataka kutumia jina. In fact, mimi ningekuwa Lexi saizi, Lex Lil, ningekuja niseme ukweli vile wewe na Nori, Alisi, kuna wakati alisemaga vile Noriega alimfanya. Noriega ni mtu pia mwingine mpumbavu. Mpumbavu ule hakuna, amefocus sana na wadada. Badala vile aliachana naye angeshikilia Lexi aendelee. Yaani mimi nasema, unajua kwa mziki, mziki ni broad. Mziki ni broad. Sisi wote tunaweza imba. Kuna watu wanaweza kuwa manager, watu wanaweza kuwa producer. Yaani Noriega sasa anafanya podcast. Nani anasikia hizo ujinga Noriega anasema? Kazi yake ni kubishana. Niliona last Noriega anabishana na Brown Mauzo sijui. Yani vitu za ufala. But unapata when Noriega was managing Otile Brown alikuwa anaheshimika because ya moves. Hata Noriega angebaki tu atafute msanii mwingine. A good example ni Babu Tale. Babu Tale, when Babu Tale aliacha kumanage Zedanto na ile Tip Top, akaingia akaanza kushika Diamond, akamanage Diamond vizuri na Wasafi hadi kesho. Kama we ni manager, stick. Noriega sijui anafanyaga nini, anaongeaga tu, hata sielewagi what Noriega is doing. Na nyinyi na wewe Otile Brown, sawa, mkishikana na Noriega muliharibu Lexsil. Lexsil sasa yako wapi? Anateseka mbaya sana, hamkumsaidia. Na utapata Otile, ndo maana hizi vitu swara zinakufuata. So mimi nataka hata kuadvise, labda nyota yako ilibaki na Lexsil. Unakimbilia Jovial huku mtu hata yaani hata nakuangalia hivi nashangaa. So Otile, nakuacha na maneno mbili ama tatu. Number 1, wachana na Viki. Sawa? Number 2, wacha shobo. Wacha shobo. Wacha shobo. Number 3, fanya kazi. Fanya kazi. Wacha shobo na wacha kucelebrate vitu zilipita. Sawa? Wacha shobo. Wacha shobo.